Please welcome back to Daily Trends with Cyntah. If you're new here, like the video, subscribe and remember to turn on the notification bell for more videos. To my new subscribers, karibuni sana. To my returning subscribers, asanteni sana guys for the support. Nashukuru sana. So, road to 1K subscribers, tumebakisha tu kidogo sana, so tung'ang'ane tukazane. So guys, let's get straight to the video. So the other day mliona the Obinnas wamepost video pale kwa ile channel yake, na kwa wenye hawajui the Obinnas, hii ni channel ambayo Obinna na watoto wake na postingi content zao pale, maybe wakienda outing, wakiwa tu kwa nyumba wakishoot any video wanaweka pale. Na watuma kwa hiyo video kwa wenye wanatakanga oh, evidence evidence, go there watch that video. So walikuwa nakula kuku pale na mkasikia vizuri sana Obinna akisema that hii ni yako na hiyo ingine yake ya Mama Ella. Na mnajua that already mtoto that daughter, huyo mtoto wake Ella alikuwa pale kwa ile nyumba, mlimuona pale. The other day Obinna ameenda amebuyia manguo nini nini and all that. And guys, that shows you how Obinna is a responsible dad kwa watoto wake. Yani hataki kulea watoto wake, huyu ako huku, huyu ako huku, like ati hakuwa anasikia okay, mtoto wake akisha grow anaona wengine wana glow au wengine wako sawa, lakini yeye anauliza tu vizuri ya na mnaniambia ni babangu, but mbona mimi aniitangi twende out, anipostingi, you know? Hizo ndo maswali Obinna ana try kuzi avoid in future, kwa sababu watoto wana huyu mtoto atagrow na huyu mtoto atataka kujua babake. So that's why unaonanga Obinna yeye watoto wake anataka ajilelee and everything. And hey, watu ni funny bana, watu ni funny. Kuna mtu aliuliza, so for the kababy ni kadogo, she's young and haizi kaa kama mamake hayuko around. By the way, maybe ana breastfeed, maybe kananyonya na haizi kaa mbali na mamake. So kuna hao mafans walikuwa wanauliza kama mamake analalanga kwa ile nyumba. Guys, where do you expect the mom to sleep? Hapo kwa ile nyumba juu ya yule mtoto. Usi mtoto ataletwa wiki 2 akae pale peke yake, like no. Najua akili zenu kwenye zimekimbia. Yes. By the way guys, let me tell you one thing. Obinna ni mtu yani kama ni kufightia amefightia wale watoto wake. Kama si nguvu yake yenye ametumia apate wale watoto waishi na wao, angekuwa hata na mmoja hivi. Tuchukue kesi kama ya The Pluto. Mlisikia the other day akisema nini? Anaonanga the mother in law ndio ako na shida sasa Mama Fel. Hawataki alee mtoto, hawataki hata aone mtoto, like ako tu. Ule mtoto mwingine wanaenda out wana. Sasa niambie ule mtoto akigrow atakuwa anasema nini? Hakuwa anapendwa. Na makosa si ya baba, makosa ilikuwa ya mama. Kukosa kumuonyesha babake, kukosa kumpeleka kwa baba yake. So this is what Obinna is trying to avoid in future. Anataka watoto wake wagrow wakiwa pamoja, wagrow wakiwa like ile bond pia yake na watoto wake ikiwa. Hata mnamuonanga akiwa mjinga ati amechukua sijui watoto, kila mtoto sijui ako na mamake. Yeah, ako na mamake as long as anaweza walea, anaweza wapea basic needs, ako sawa, ako sawa. Na a lot of people out here wana respect this man, wanampa heshima sana kwa ile kazi amepiga. Hata wakimtusi watamtusi, but at the end watakumbuka tu hiyo kitu moja. Utapata mtu kwa comment section amesema fulani uko hivi na hivi na hivi, lakini kitu imenifanya nikuhurumie ni vile you are responsible dad, ni vile unapenda watoto wako. Imagine. So maflowers ziende kwa Obinna, fanya kazi safi sana, na pia to the lady pia yeye inaonekana pia alikaa chini akajifikiriria, akaona like future ya mtoto wake mtoto wake akigrow vile anataka grow, atagrow akiwa like mtoto ako heartbroken and everything. So that's why after wameketi chini wamehave hizo meetings zao, the lady akakubali kuleta mtoto. Because hii story yote ilitoka na Hii siku Obinna alikuwa amehost Pluto na akasema hata yeye ako na 4 months bila kuona mtoto wake. Kila mtu huku nje alikuwa anasema, "Oh, Obinna anaonanga mtoto wake cause anatupostianga picha." Kumbe picha ni za kitambo, na sisi tunasema, "Oh, Obinna anaonanga mtoto wake." So the lady kusikia Obinna amecomplain, that's when alileta mtoto wake, na to make the matter worse, alimleta kwa studio yake. But we thank God that at least ako na akili kidogo. But then sijui MAMA ELLA sijui ni nini kina saa zingine kinamtoanga kwa line, anaacha kufikiria vile alikuwa anafikiria, cause right now mtoto ako kwa babake. We hope hakuna drama ingine itatokea. But for the lady, mimi nampendeanga juu si ule mwanamke wa madrama. Cause I remember kuna time sijui aliulizwa nini and akasema hawezi leta drama. Alikuwa anasema nini? Kuna kitu fulani alimuuliza and then akasema haitakuwa hapo hata mbele za God tukianza kuvurugana juu ya mtoto and all that. That means hata yeye ako ana care about her baby. Yes. At least mama hata kama alikosea Obinna, ajua Obinna kwenye ako kwa by the way, this guy alifeel betrayed, heartbroken and everything, but at the end of it ako happy na anapenda watoto wake wote. Damu yake haiwezi iache hivi ikitesekea mahali ya akilala na anakula. Hmm? Yeye analea watoto hata si damu yake, na yeye aache damu yake iteseke. Wanaume mngekuwa kama Obinna, tungekuwa mbali sana, tungekuwa far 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 away. Na mnapaswa sana, like, fuateni nyayo za Obinna na mpunguze ego. Uko na pride mingi sana. Uko sana mwanamke huku, sijui unaenda kumtangaza vile hako, sijui nini nini nini, na at the end of the day wewe ndio ule baba ule mtoto. So mi for Obinna naweza mwambia, keep doing what you do, Baba Ella, you are amazing. Na kuku ziendelee kuja kwa wingi, Mama Ella akule anenepe sana. Wacha wabaki wakinena, wacha wabaki wakiongea, but kitu unafanya unafanyia mtoto wako, ni future ya mtoto wako, una build, una mold, unatengeneza, yeah. Kwa watu kwa mitandao watakusupport leo, kesho uingia kwa shida, wengine watakutoroka. Social media inakuanga hivyo. So mi napenda vile unafanyanga mambo yako kivyako. So keep doing what you do. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, share and comment.